Lakini na Watanzania, wananchi tuliopewa wenye afya na nguvu, ndivyo vitakavyojenga Tanzania yetu. Viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi tumelitambua hilo. Kwa maana hiyo tuliamua kutumia rasilimali zetu na wananchi wetu na tumeweza. CCM oye! Magufuli oye! Tumeweza kufanya kwa kiwango cha kutosha. Hatukuweza kufanya 100%, lakini tumefanya kwa kiwango cha kutosha. Na ushahidi ni kila anayepanda hapa anataja kilichofanywa kule katika eneo lako. Sasa mimi niseme kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweza kutekeleza kwa kishindo na tumeweza. Kwa maana hiyo, kishindo hiki lazima kiendelezwe. Na slogan yetu au kauli mbiu yetu inasema tumetekeleza kwa kishindo na tumeweza, na kwa pamoja tusonge mbele. Nataka kupigia mstari neno kwa pamoja. Ninaposema kwa pamoja na kusudia Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, serikali na watumishi wa umma, wawekezaji, wajasiriamali, wavuvi, wakulima, viongozi wa dini na viongozi wa kimila na wote waliomo ndani ya Tanzania. Kwa pamoja tukishirikiana tutasonga mbele. Hivyo basi, kama nilivyosema awali, twende tukasonge mbele. Lakini tutasonga mbele ikiwa tutakwenda kwenye kampeni zetu na tuzifanye kwa amani na utulivu, kwa heshima na kuomba kura kwa wananchi. Niwaombe sana ndugu zangu, twende tukapige kura kwa wingi mno, ili mtupe nafasi nyingine ya kuwafanyia kazi yale yaliyobakia. Tunajua kwamba hatukuyamaliza yote, lakini nataka niwaahidi kwamba yote ambayo hatukuyamaliza yamo ndani ya kitabu cha ilani ya uchaguzi ambacho leo hii mwenyekiti wetu atakisema, atasema yaliyomo na yote tutakwenda kuyatekeleza. Mnatuelewa kwamba tukisema tunatekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe sana sana sana, twende tukafanye kampeni zetu kwa amani, twendeni tukapige kura kwa kishindo, ili safari yetu ya maendeleo iwe endelevu, tupate maendeleo yetu ya kisiasa, ya kiuchumi, lakini pia maendeleo ya kijamii. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye pia ni mgombea wetu, jukwaa hili leo ni lako, nami nimedokeza tu na nakuomba sana sasa, karibu hapa uje kuongea na hadhira hii, wako tayari kukusikiliza. Mheshimiwa, karibu sana.